Chekechea wametakiwa kuimarisha mifumo inayowawezesha watoto wadogo si tu kuendelea kuishi bali pia kustawi katika hatua za kwanza za maisha yao. Akizungumza kabla ya kongamano la sita la kitaifa la wadau wa elimu ya chekechea, gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama Adan alisisitiza haja ya kuwa na sera zinazoangazia changamoto halisi zinazowakumba watoto na walezi katika maeneo mbalimbali humu nchini. Kongamano hilo la kitaifa linalotarajiwa kufanyika tarehe 15 Julai katika kaunti ya Garissa litawahusisha watu zaidi ya 1,000 kutoka serikali za kaunti na serikali kuu pamoja na mashirika ya kiraia. Waandalizi wa mkutano huo wametoa wito kwa wadau wote wa ECDE kushiriki katika kongamano hilo muhimu ambalo litaangazia malezi, makuzi na mahitaji ya watoto pamoja na ujenzi wa mifumo madhubuti ya kuendeleza watoto.
This is our sixth conference, and we are anticipating that we will be talking about how we can strengthen systems in order to make it possible for the child to receive the support that they require to be able to move from just surviving to actually thriving within the early years.
Schools should be able to provide play materials that children will manipulate to be able to acquire various developmental skills. For example, using play materials, they will develop cognitively. They will be able to learn how to solve problems. Using play materials, they will learn how to share, how to take turns when they are playing. They will acquire language skills.
Space for children. For the estate developers, we want to call upon you to set aside space for children to play. Space in the houses are not enough for children to play. Kindly, we call upon to the watu wa mashinani, people at the grassroots, kindly don't grab all the land. Set aside some lands for children to play. They are growing up to be adults and the responsible leaders of tomorrow.
Tuangazie.